Asante sana mtazamaji wangu wa Onyx TV mahali popote ulipo, karibu tena. Tunaendelea na kipindi cha kujua kuomba ama kuendelea kujifundisha maombi tofauti tofauti. Sio kila ombi ambalo unapoliomba hujibiwa. Maombi mengine hayajibiwi. Maombi mengine lazima ukuwe unaomba ya kumleta Mungu karibu. Kwa mfano leo nataka tuendelee kujifundisha maombi ya kumwabudu Mungu, a prayer of worship, maombi ya kumwabudu Mungu. Kwa hivyo karibu sana. Kwa kumwabudu Mungu ni nini? Kumwabudu Mungu ni kwa ajili ya kusema ama ni kusema ukuu wa Mungu, kumsifia, kusema vile alivyo mkuu, yaani kumleta Mungu karibu na wewe. Yesu anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Lakini zaidi anasema kwamba yeye si mzuri, ila kuna Baba yake aliye mbinguni ambaye yeye Yesu mwenyewe anasema kwamba yeye ndiye mtakatifu zaidi na yeye ndiye Mungu mzuri. So when you want to get things from the Father or from the Father of our Lord Jesus Christ or from God himself, you must worship him. Ni lazima umwabudu, ni lazima umuinue, ni lazima umsifu, ni lazima utaje vile alivyo mzuri, ni lazima umtaje kwa maombi, ni lazima roho yako imtambue yeye ni nani, lazima imtambue ya kwamba, lazima utambue mtoto wake Yesu, lazima umtambue Roho Mtakatifu pia. In the manner of worship, you must recognize the Trinity of God, that Lord will come and do something in your life, that will come and change your life. Kwa hivyo ndiposa ukapate kubarikiwa katika maisha yako, lazima upate kumwabudu Mungu. Worshiping is the center thing of salvation. Worshiping is the center of everything about God. So if you worship God, you will receive the things from God. So if you worship the Father, you will receive things from God. So can you join me as we worship the Lord this hour? Jiungana nami napoenda kumwabudu. Hapa siombi maombi ya vita, hapa ninaomba maombi ya kumwabudu Mungu peke yake, kusema vile alivyo mzuri, kutaja ukuu wake, kutaja matendo yake ya ajabu, kutanda aliyotenda zamani, aliyotenda juzi, aliyotenda sasa na yale ataenda kutenda kesho. That is the center thing of when you worship the Lord. He will come down and will do things in your life. Atafanya vitu katika maisha yako. Yesu anasema kwamba watu wengi wanakosa kupata kwa sababu hawajui kuomba. Kuna watu wanaomba Mungu lakini wao si wasafi. Maandiko yanasema kwamba Mungu asikilizi maombi ya mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele. Pia ni lazima ujue ya kwamba lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu whenever you pray. Lazima uwe na good relationship with God. And the relationship with God is all about holiness. Uwe mtakatifu zaidi ili Mungu apate kurelate na wewe. If you are not holy, he will not relate with you. Instead, maombi yako itakuwa ni kelele mbele za Mungu. Kwa hivyo karibu sana mpendwa, as I worship the Lord this hour with you wherever you are. Nataka tuungane pamoja as I sing this song. Napoimba wimbo huu ili nipate kuingia katika kumwabudu Bwana asubuhi ama masaa kama haya. Sunday Jehovah, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, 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 umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa.
Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, you are highly lifted high. Jesus, Jesus, you are highly honored. Jesus, Jesus, you are highly honored. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, you are highly magnified. Jesus, Jesus, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu Jehova, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Sante Bwana, ninakuabudu masaa kama haya kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya baraka zako, kwa ajili ya uhai wa bure, kwa ajili ya baraka ya watoto, kwa ajili ya mke wangu na watoto Bwana, kwa ajili ya kanisa lako mtakatifu, kwa ajili umenipa afya Bwana. Na hisi Bwana nikakuabudu asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako juu ya maisha yangu, kwa ajili wewe ni Mungu mwema. Umeniona nikiwa wa maana kushinda Bwana wengine ambao hatuko na wao wameaga dunia, ila Baba umenitega, ukaniweka, ukanifanya kuwa kitu chako kizuri, ukanifanya chombo cha kutumika. Sikuwa mzuri kwa ajili yao, lakini Bwana umeniona wa maana sana, mfalme wa ajabu, ndiposa ukanipatia chansi ingine ya kuweza kutumikia. Si kwamba hao walitenda mema, walitenda dhambi, si kwamba hao walikuwa wafai kwako, ila Bwana ni kwa sababu umeona ya kwamba Bwana niendelee kulifanya kazi yako mtakatifu. Nataka niseme Bwana ni asante kwa ajili ya neema yako Bwana, kwa ajili ya kibali chako mtakatifu, kwa ajili ya nguvu zako Bwana, maana umenipa nafasi ingine, umenipa neema ingine, umenipa kipindi kingine Bwana cha kuendelea kutumikia masaa kama haya mtakatifu. Sifai hata kidogo machoni pako Baba, ninajua kwamba huenda umenipa nafasi ingine ya kuendelea kukujua ama hata kubadilika. Huenda Bwana sifai kidogo machoni pako, ila Baba ninakuomba ukapate kuachilia tu neema yako juu yangu, yale ambayo siyajui nikayafahamu, yale ambayo Baba sijafanya nikayafanye, yale ambayo sijatenda mtakatifu nikayatende. Nataka nikuabudu Bwana masaa kama haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nataka Bwana nikakuinua masaa kama haya, maana wewe ni Mungu mwema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwenye nguvu na uwezo kama wako. Wewe ni Mungu mkuu, umeinuliwa zaidi Jehova, umetukuka zaidi sana na sana Jehova, umetukuka mtakatifu wa takatifu, umetukuka mfalme wa wafalme, umetukuka Bwana wa mabwana, umetukuka Jehova Jire, umetukuka mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu kama zako. Hakuna Mungu mwingine mwenye utawala kama wako. Umekaa kwenye kiti chako cha enzi, Kinachozungukwa na malaika na makerubi, kinachozungukwa na wazee 24, kinachozungukwa na wenye uhai wane Bwana, wanakizunguka kile kiti chako cha enzi, wanazunguka katika enzi yako Bwana. Wanadamu wote, wanyama wako na ndege wa angani, wanaziimba sifa zako, wanakuabudu kwa ajili ya wema wako, wanakuinua kwa maana Bwana unaweza, wanakuinua maana mfalme unatosha. Jehova Mungu Mwenyezi, ukae kwenye kiti cha enzi, ninakuinua masaa kama haya kwa ajili ya wema wako mtakatifu, kwa ajili wewe ni Mungu mwema. Ninakuinua juu zaidi Jehova. I hail you Jesus Christ, I hail you Jehovah Father, I hail you Lord Jesus, I hail you Holy Spirit, I hail you Father, in the mighty name of Jesus. Bwana, ninakuinua juu zaidi Jehova, ninakuinua juu zaidi Mtakatifu, ninakuinua juu zaidi. Umeinuliwa zaidi na zaidi Jehova, umeinuliwa juu zaidi na zaidi Mtakatifu, umeinuliwa juu zaidi na zaidi Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu wa majeshi, haulinganishwi, haufananishwi, haulinganishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Mungu mwenyezi Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwenye nguvu na uwezo kama wako Bwana, hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana. Umemshinda yule mwovu Bwana, umemshinda yule mwovu Jehova, umemshinda na neno lako Bwana, umemshinda na mamlaka yako Jehova, umemshinda yule mwovu Bwana aliyepanga mabaya kuhusu Yesu Kristo, aliyepanga mabaya kuhusu kanisa lako, aliyepanga mabaya kuhusu watu wako, aliyepanga mabaya kuhusu wateule, aliyepanga mabaya kuhusu wanadamu, aliyepanga mabaya kuhusu kufanya mambo ya uasi, aliyepanga mabaya kwa ajili ya kutunyanyasa, aliyepanga mabaya kuhusu haki zetu. Mfalme wa wafalme, wewe umeinuliwa zaidi, wewe unatosha Bwana, wewe unastahili Jehova Jireh, maana kwa upendo wako Bwana ulitununua Bwana, ukatupatia mkombozi ambaye ni Yesu Kristo, ukatupatia neema ambayo Bwana iko ndani ya Yesu Kristo, ukatupatia kibali Bwana, ukatupatia neema, ukatupa nguvu kupitia Roho Mtakatifu, ukatupatia nguvu, ukatupatia neema, ukatupatia kibali. Ndiposa Jehova ninasema umeinuliwa zaidi na zaidi, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa majeshi, umepatikana kuwa Mungu mwema. Ulikuwa mwema kwa Danieli, ulikuwa mwema kwa Shadraka, ulikuwa mwema kwa Meshaki, ulikuwa mwema kwa Abednego. Na ndiposa Bwana asubuhi ya leo umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwa kanisa, umekuwa mwema kwa kanisa, umekuwa mwema kwa wateule, umekuwa mwema kwa watakatifu. Ninakuabudu mfalme wa wafalme, ninakuabudu Bwana wa mabwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili wewe ni Mungu mwema, haulinganishwi, haufananishwi, haufananishwi na kitu chochote Jehova, haulinganishwi na kitu chochote Bwana. Maandiko unaniambia kwamba Bwana wewe haufananishwi na kitu chochote. Ndiposa Bwana mchana wa leo, ndiposa mfalme asubuhi ya leo na hata jioni ya leo na siku zote na miaka kwenda na kurudi, utabaki hautafananishwa, utabaki hautalinganishwa, utabaki kuwa Mungu usiyebadilika. Ulitenda makuu kutoka zamani, ulitenda mambo ya kutisha, ulitenda mambo ya ajabu Bwana. Uliwalisha wana wa Israeli katika jangwa kuwapa chakula cha malaika, ukawavusha katika bahari ya Shamu, ukawatoa katika nchi ya mateso, ukawapeleka katika nchi ya ahadi Bwana. Ninasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninasema mfalme unatosha, ninasema Jehova unatosha, unastahili mtakatifu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Mungu wa majeshi, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili utukufu Jehova. Wanadamu wanafaa wakuinue, wanadamu wanafaa Jina lako. Wanadamu wanafaa walitukuza jina lako, wanadamu wanafaa waimbe sifa zako, wanadamu wanafaa wakuinamie Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu kama zako Bwana, maana katika miungu haulinganishwi, katika wanadamu haulinganishwi, katika vyote Jehova Jire haulinganishwi, huwezi ukalinganishwa na kitu chochote. Jehova unatosha, wewe ni Mungu mkuu. Jehova unatosha, wewe ni mfalme wa wafalme. Jehova unatosha, unastahili. Ndiposa roho yangu inakuinua. I worship you, my Lord. I worship you, my Father, because you are highly lifted high. Umeinuliwa juu zaidi na zaidi Bwana. Malaika na makerubi na maserafi wanakizunguka kiti chako cha enzi wakisema mtakatifu ni wewe. Wazee 24 Bwana wanakizunguka kiti cha enzi wakisema mtakatifu ni wewe. Wanadamu wanaziba sifa zako, wanakuinamia wakisema umetukuka, wanasema umetukuka zaidi, wanasema wewe ndiye mwema, wanasema wewe ndiye Mungu wa pekee, wanasema umeinuliwa Bwana. Ndiposa ninakusifu mchana wa leo, jioni ya leo na asubuhi ya leo Bwana, nikisema unatosha mfalme, nikisema ulinganishwi, nikisema ufananishwi, nikisema unatosha Bwana, nikisema umeinuliwa juu zaidi na zaidi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwenye nguvu kama zako Bwana. Wewe ni muweza wa yote Jehova, wewe ni muweza wa yote mtakatifu. Mahali hakuna suluhu unaleta suluhu, mahali kuna magumu unaleta, unanyorosha mambo Jehova Jire. Mahali hakuna jibu unaleta jibu, mahali milango imefungwa unafungua milango, mahali mambo imekuwa ngumu unasuluhisha Baba yangu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mahali watu wako wamekataliwa na warejeshea kukubaliwa, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Bwana wa mabwana, umetukuka Mungu wa majeshi, umetukuka mfalme wa wafalme. Ninaliinua jina lako mtakatifu, ninakuinua mfalme wa wafalme, ninakuinua Mungu wa majeshi, ninakuinua Bwana wa mabwana, ninakuinua Jehova Adonai, ninakuinua Jehova Nisi. Umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umetukuka, umetukuka, umetukuka Bwana, umetukuka, umetukuka Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Nasema umeinuliwa Bwana wa mabwana, nasema umeinuliwa tena na tena Bwana, nasema umetukuka mfalme wa wafalme, nasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Nahisi kuimba sifa zako Bwana, nahisi kuimba sifa zako Jehova, nahisi kuimba sifa zako Bwana, nahisi kuimba sifa zako Jehova, nahisi kuimba sifa zako mfalme, nahisi kuimba sifa zako mfalme, nahisi kuimba utukufu wako Bwana, nahisi kusema kwamba ni wewe Jehova Jire, nahisi kusema kwamba unatosha, nahisi kusema kwamba unastahili, nahisi kusema kwamba mfalme unaweza, katika jina la Yesu. Unatosha, unatosha Jehova, unatosha, unatosha mtakatifu, unatosha, unatosha Jehova, unatosha, unatosha Bwana. Umeinuliwa, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, umeinuliwa mtakatifu, umeinuliwa, umeinuliwa Adonai, katika jina la Yesu. Unatosha, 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 unatosha. Hata kama mambo ni mabaya unatosha, hata kama kuna ugumu unatosha, hata kama misingi imeharibika unatosha, hata kama kuna njaa Bwana unatosha, hata kama mambo ni mabaya unatosha. Haulinganishi Jehova Jire. Wewe ni Mungu wa nyakati hadi nyakati, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haukuzaliwa mfalme, hautawahi zaliwa Bwana, ulikuwepo na utakuwepo Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Unatosha, unatosha Jehova. Asubuhi ya leo unatosha, mchana wa leo unatosha, jioni ya leo unatosha, kila wakati unatosha. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho Jehova. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu Utukufu kama zako Mtakatifu, hakuna mwenye neema kama zako Bwana, hakuna mwenye nguvu kama zako Jehova. Unatenda njia Bwana, unatenda mema Jehova Jire, unatengeneza njia Bwana mahali hakuna njia, unafungua milango mahali hakuna milango, unatengeneza maji katika jangwa Jehova, unafungua milango iliyofungwa, unatengeneza njia Mfalme. Ninasema hakuna aliye kama wewe, ninasema hakuna aliye kama wewe. Umeponya watu wako Bwana, umewatenda mema Jehova, na utawatenda mema siku zijazo. Unatenda makubwa Mfalme, umeponya watu wako Bwana, umebariki watu wako Jehova, umetenda mema Mtakatifu. Na isini kuinua mfalme wa wafalme, na isini kuabudu Bwana wa mabwana, na isini kuinua zaidi na zaidi, maana ulinganishwi Jehova, haufananishwi Mtakatifu. Ni wewe Mungu wa pekee uliyepatikana ukitenda mema, ni wewe Mungu wa pekee usiyelipiza kisasi, ni wewe Mungu wa pekee unayesamehe Bwana, ni wewe Mungu wa pekee unayeinua kutoka chini unapeleka juu, ni wewe Mungu wa pekee unayeinua maskini Bwana na kuwakalisha pamoja na wafalme. Ni wewe Mungu wa pekee Bwana unayetenda mema kutoka nyakati hadi nyakati, kutoka season hadi season, kutoka mwaka hadi mwaka, kutoka siku hadi siku, kutoka mwezi hadi mwezi, unatenda mema nyakati zote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ndiposa Bwana ninakuabudu, ninaziimba sifa zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, Mfalme wa wafalme Bwana. Uliwakati Shadraka, Meshaki na Abednego walipokamatwa wakatupwa ndani ya moto Bwana, uliweza kushuka ukaingia katikati kuonyesha kwamba wewe ni Mungu mwema, unashirikiana na wanadamu kwa ajili ya kuleta suluhu, kwa ajili ya kuwakomboa, kwa ajili ya kuwaosha na kuwatakasa. Ukaingia pale ndani Jehova Jire na ukaleta ukombozi, ukawakomboa mfalme. Wakati Danieli aliposhikwa akatupwa ndani ya tundu la simba, uliingia mahali pale ndani Bwana na ukafunga kanywa za simba na akatoka pale akiwa hajafanyiwa jambo lolote. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe uliyewakomboa wana wa Israeli ukawatoa katika nchi ya mateso, hawalikuwa hawana tumaini Bwana, lakini Bwana Yesu ukaingia pale kati, Jehova Mungu ukaingia pale kati, ukaweza kuwakomboa watoto wako wakatoka katika nchi ya mateso na mahangaiko, wakatoka katika mahangaiko. Mfalme, ninakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema, hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Na kanisa letu mahali hapa Bwana, katika kanisa letu la Majestic Glory Jehova Jireh, ninakuabudu, ninakuinua Mtakatifu, maana wewe ni Mungu mwema, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme Bwana. Nimekuona ukiponya wengi mahali hapa, nimeona ukitenda makubwa mahali hapa Bwana, nimeona ukiponya magonjwa makubwa, nimeona ukifungua milango na madirisha, nimeona ukifungua milango iliyofungwa, nimeona Baba ukiinua watumishi mahali hapa, nimeona ukibariki watu wako Mtakatifu. Ninakuita mfalme wa wafalme, ukapate kushuka, ukapate kutenda hata makubwa katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye Bwana. Roho Mtakatifu liguze kanisa. Roho Mtakatifu lifundishe kanisa. Roho Mtakatifu litengeneze kanisa. Roho Mtakatifu katuoshe. Roho Mtakatifu ukawake ndani yetu. Roho Mtakatifu ukatunguze tena. Roho Mtakatifu katutie nguvu katika vinywa vyetu, katika akili zetu, katika mawazo yetu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, naomba ukalitie kanisa nguvu. Naomba neema yako ikatutoshe. Naomba nguvu zako zikatutoshe. Baba Mungu Mwenyezi, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, umetukuka zaidi na zaidi, umeinuliwa zaidi na zaidi, hakuna wa kulinganishwa nawe. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mtakatifu wa watakatifu. Zaidi yako hakutawahi kuwa mwingine. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na tena mwisho. Na kuabudu Bwana na kuinua kwa utukufu wa jina lako, na kuabudu na kuinua. I bow before you, Lord. I bow before you. Ninainama chini yako Bwana. Ninainama, ninainama Jehova. Ninakuabudu, ninakuabudu Mfalme. I bow before you, Lord. Ninainama chini yako Bwana. Niko chini ya miguu yako Mfalme. Niko chini ya miguu yako Bwana.
Nikitafuta msaada wako Jehova, nikitafuta nguvu zako Bwana, niko chini ya miguu yako Mtakatifu. Naomba nguvu zako zikanitoshe, naomba neema yako ikanitoshe Bwana. Napoishiwa na nguvu kanitie nguvu, napokuwa sina nguvu kanipe nguvu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Naomba neema, naomba kibali, naomba nguvu, naomba neema, naomba ushindi, naomba baraka. Ninaomba Bwana ukapate kumkemea mharibifu anayefuatilia na kutamani kunimeza na kumeza kanisa lako, katika jina la takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na nimeamini. Amen, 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 amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Imba sasa, kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna weza kama wewe, hakuna. Imba sasa, kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna. Imba sasa, kama wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unaweza, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa kwa wema.